Siku mosi, siku ya kwanza ya mwezi wa Disemba mwaka 2022, siku ambayo kwa kawaida ulimwengu unaadhimisha siku ya ukimwi duniani. Jina langu ni Hadia Mwasiwa na kusihi uandamane nami kuanzia sasa hadi tamati ya taarifa hizi. Na moja kwa moja tuking'onanga, tuanze na taarifa hii ambapo ulimwengu unapoadhimisha siku ya ukimwi duniani hii leo, imebainika kuwa asilimia 40 ya maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi katika kaunti ya Busia ni miongoni mwa vijana, wakiwemo wanafunzi, huku biashara ya mpakani, umaskini na ukosefu wa uhamasisho yakitajwa kuchangia pakubwa. Kulingana na afisa anayesimamia udhibiti wa maambukizi ya virusi hivyo kaunti ya Busia, Constance Were, maambukizi hayo yamepanda pakubwa miongoni mwa vijana na wanafunzi na kufikia asilimia 40, asilimia ambayo ni ya juu ikilinganishwa na kiwango cha kitaifa.
So unapata pia wauza ngono si ati ni watu adults peke yake. Unapata katika hiyo nafasi pia kuna watoto wauza ngono. So watoto wauza ngono wakipata hawa adults wenye ni trackers wengine, wakati mwingine because ni wadogo hivyo, wakifanya ngono unapata kwamba labda kunaweza kuwa na majeraha kidogo kidogo ambazo kama huyo mwenye alikuwa anafanya ngono na yeye ako na HIV, unapata yeye kupata virusi inakuwa ni rahisi sana. Unapata pia tu mzee, mtu tu amekomaa vizuri, lakini unapata pia yeye ananyemelea watoto wadogo wenye hata hawawezi make decisions. Watu wengi wenye wanateka advantage ya watoto ni hawa bodaboda sana sana. Unapata kwamba kama ni bodaboda atamnunulia hiyo sanitary towel na atamtumia, na kwa hivyo mtoto atakuwa amefurahi kwamba amepata sanitary towel, lakini sasa hajui kwamba amejiexpose. So kama HIV program hii ni area ambayo tunataka tuone ya kwamba which are these populations within Busia County, ni nini tunaweza wasaidia nao. Kuna wakati mwingine unapata mtoto amekuja hospitali na hata mwenyewe haelewi kwamba ako na mimba, na hata ukimuuliza yeye mwenyewe uko na mimba, anakuambia sina mimba, na kweli kabisa anasema kwamba hana mimba, yani yenye inamaanisha hata ni kama hakuelewa jinsi mtu anaweza pata mimba. Kwa hivyo kuna bado hiyo knowledge gap kwa vijana.
Tukisalia kwenye taarifa inayofungamana na masuala ya afya, kaunti 10 nchini zimeripoti visa vya mkurupuko wa maradhi ya kipindupindu kwa siku za hivi karibuni, huku kaunti za Nairobi, Garissa na